Saba utumwani, Waisraeli walipopanda shambani, Wamidiani, Waamaleki na wana wa mashariki wakakwea na kupanga malango juu yao na kuyaharibu maongeo ya nchi, hata mji wa Gaza. Kafara kama desturi yao, wasikumbuke makuu aliyowatendea, wakafanya yaliyo maovu mbele za Mungu, akaghadhabishwa nao, hata kuwatia mikononi mwa Midiani miaka 7 utumwani. Waisraeli walipopanda shambani, Wamidiani, Waamaleki na wana wa mashariki wakakwea na kupanga malango juu yao na kuyaharibu maongeo ya nchi, hata mji wa Gaza. Ukengeufu umekuwa tabia yetu, mara kwa mara tumwasi Mola wetu na kuelekeza ibada zetu kwa miungu mingine sawia na wana wa Yakobo. Licha ya kutuosha ng'ambo ya pili, bado tulikufa tusione mkono wake. Kama Israeli atatutia mkononi mwa adui wetu Shetani. Badili nyendo zetu tuwe na kicha mbele za Mungu. Ukengeufu umekuwa tabia yetu, mara kwa mara tumwasi Mola wetu na kuelekeza ibada zetu kwa miungu mingine sawia na wana wa Yakobo. Licha ya kutuosha ng'ambo ya pili, bado tulikufa tusione mkono wake. Kama Israeli atatutia mkononi mwa adui wetu Shetani. Badili nyendo zetu tuwe na kicha mbele za Mungu. Israeli wakamlilia Mungu wa baba zao aliyewatoa utumwani. Kwa kinywa cha nabii akasema nao, nanyi wakanya kuiabudu miungu ya Waamori, lakini hamkusikia shauri lake Mwokozi. Katika bonde wa Ofra akaja malaika wa Mungu na kumteua Gideoni, ambaye kwa nguvu za Mungu alibomoa madhabahu yale ya kigeni yote, ushindi juu ya Israeli. Israeli wakamlilia Mungu wa baba zao.
Vijana, church choir Mliganda. Wakati wa